Hizi ni habari za Ruben FM na Denson Moruri.
Saa 7 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Popote pale ulipo msikilizaji, hujambo na karibu. Taifa zima linazidi kuomboleza kifo cha rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi. Mzee Moi ameaga dunia mapema leo alfajiri mwendo wa saa 11 katika hospitali ya Nairobi, tangazo ambalo lilitolewa mapema na Rais Uhuru Kenyatta ambaye amesema kwamba marehemu alikuwa akitibiwa katika hospitali ya Nairobi. Mzee Moi alikuwa akitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani kwa miaka kadhaa sasa licha ya kuarifiwa kwamba yu buheri wa afya. Moi aliwahi kufanyiwa upasuaji kwenye goti lake katika hospitali ya Aga Khan mwaka 2017 baada ya kulalamikia maumivu yaliyotokana na ajali ya barabarani ya mwaka 2006. Mwanahabari wetu Joseph Msango alifuatilia baadhi ya matukio haswa ya kisiasa ya Mzee Moi na hii hapa taarifa yake.
Daniel Toroitich arap Moi alizaliwa Septemba tarehe 24 mwaka 1924 katika kijiji cha Kabarak, kata ndogo ya Sacho, kaunti ya Baringo. Alianza masomo yake ya msingi mwaka wa 1934 katika shule ya msingi ya African Inland Mission na baadaye mwaka wa 1945 akapata wito wa kujiunga na shule ya upili ya Alliance, jambo ambalo wakoloni walikataa usajili wake na badala yake akatumwa katika shule ya walimu ya Kagumo ambapo alihitimu kama mwalimu. Mwaka wa 1950 Daniel Toroitich arap Moi akamwoa Helen Bomet na kubarikiwa na watoto wanane, wasichana watatu na wavulana watano. Moi alifanya kazi ya walimu kwa takriban miaka 5 kabla ya kujiunga na siasa mwaka wa 1955. Kabla ya Kenya kupata uhuru, Moi aliteuliwa kama katibu mkuu katika Wizara ya Elimu, huku safari ya siasa ikiendelea, na baadaye hayati Mzee Jomo Kenyatta akamteua kama makamu wa rais mwaka wa 1967 baada ya kujiuzulu kwa Joseph Murumbi. Baada ya kifo cha rais wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta mwaka wa 1978, Daniel Toroitich arap Moi akaapishwa kama rais wa pili wa taifa hili.
Mimi Daniel Toroitich arap Moi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitalinda na kuitetea katiba ya Kenya kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kwenye uongozi wake, Moi alikuwa kiongozi mpenda amani, huku akiitwa kwenye mazungumzo ya amani katika mataifa ya Chad, Uganda, Namibia, Mozambique, Iran na Iraq, Kuwait, Yugoslavia, Liberia, Morocco, Angola, Serbia, Croatia, DRC Congo na Sierra Leone. Aidha, Moi aliongoza Muungano wa Afrika maarufu AU kama mwenyekiti kwa miongo miwili na uongozi wake ukavutia wengi, huku taifa hili akiliongoza kwa takriban miaka 24 ambapo ni kati ya mwaka wa 1978 hadi mwaka wa 2002. Moi amefariki asubuhi ya kuamkia leo akipokea matibabu katika hospitali kuu ya Nairobi na kifo chake kutangazwa na katibu wake Lee Njiru. Hata hivyo, atakumbukwa kwa juhudi zake za kuhakikisha Kenya ni taifa lenye amani na pia kwa hotuba zake hususan kuhusiana na uongozi.
Nguruwe hujikaanga na mafuta yake, na Afrika itakwisha. Tulikuwa na bili ya kuleta Kenya Anti-Corruption Authority kwa bili, ijapokuwa kuna mambo fulani ambayo mimi mwenyewe singetaka kubali, lakini kwa sababu ya shida ya wananchi nikatupa kando principles hizo nilizokuwa nashikilia kwa manufaa ya shida ya wananchi. Nilisema juu ya kutafuta kura, tafuteni kura kwa amani, Kama mtu anakataza wewe kura, hapana kasirika, hiyo ni haki yake. Nilisema mwaka wa 98 kwamba nitajiuzulu ama nitastaafu kipindi hiki cha miaka 5 ikiisha. Wengine hawakuamini kwa sababu wanaamini power katika kontinenti la Afrika kwamba kuna mtu anaweza kuwacha power ya urais. Power iko kwa wananchi, na sisi tu ni wadhamini.
Amewaacha watoto 7 ambao ni Philip Moi, Raymond Moi, John Mark Moi, Gideon Moi ambaye ni seneta wa kaunti ya Baringo, Jennifer Jemutai Kositany, John Moi na Doris Moi. Hivi basi hapa Ruben FM tunasema Mwenyezi Mungu aiweke roho ya Daniel Toroitich arap Moi mahali pema peponi. Mimi ni Joseph Musango na hii ni safari ya Daniel Toroitich arap Moi, rais wa pili wa humu nchini.
99.
Shukran sana Joseph Msango kwa taarifa hiyo. Familia ya Mzee Moi katika taarifa yake ya kwanza kwa umma imesema kwamba Mzee Moi aliaga mwendo wa saa 11:20 asubuhi ya leo. Akizungumza kwa niaba ya familia katika kikao na wanahabari mapema leo, Gideon Moi ambaye ni mwanawe na pia Seneta Baringo amesema kwamba amekubali pigo hilo kama familia na kuchukua muda huo kuwashukuru Wakenya wote kwa maombi yao wakati mzee alipokuwa akiugua. Mwili wa mwenda zake umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya Lee.
Take this opportunity to tell my fellow Kenyans that Mzee passed on this morning at 5:20. He passed away peacefully. I was by his side, and as a family we've accepted. And mine is just to give my heartfelt gratitude to all Kenyans and non-Kenyans for the prayers and thoughts that have been given to Mzee and to our family. Thank you all, and God bless you all. Thank you.
Unategea.
Rais Uhuru Kenyatta ameagiza kupeperushwa kwa bendera nusu mlingoti kwa heshima ya Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi ambaye amefariki dunia katika hospitali ya Nairobi. Kupitia taarifa rasmi kwa vyombo vya habari, Kenyatta ameagiza bendera za Kenya katika ofisi za ubalozi wa Kenya kote duniani, kambi za polisi na za kijeshi na taasisi za umma zipeperushe bendera nusu mlingoti hadi ambapo mwenda zake atakapozikwa. Aidha, katika taarifa hiyo Kenyatta ametangaza kipindi cha kuomboleza kwa taifa kuanzia leo hadi atakapozikwa ama pindi mazishi yake yatakapokamilika, na ni kwamba atafanyiwa mazishi ya kitaifa. Wakati huo huo, aliondoka madarakani kwa amani pamoja na kuiwakilisha Kenya katika mikutano mbalimbali ya kimataifa humu nchini na pia kule ughaibuni. Naibu Rais William Ruto ameongoza taifa zima katika kumwomboleza Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi. Akihutubia taifa katika majengo ya ofisi yake, Ruto amemtaja Moi kama kiongozi aliyenawiri katika nyanja za kisiasa na kuongezea kwamba alikuwa mfano mzuri katika kuongoza Wakenya, kwani muda wake mwingi alitumia katika kuwatumikia Wakenya. Naibu Rais aidha amesema kwamba wengi wa wanasiasa nchini walinufaika na ushauri wake kisiasa, kwani wengi wa wanasiasa wa sasa walipitia katika mikono yake.
Love for the people of Kenya and his unflagging patriotism, he sacrificed his personal comfort and happiness to secure stability and unity at all times in the history of our country. As a teacher evangelist who improbably and reluctantly entered political leadership and excelled in it, Mzee had no time to prepare or learn outside the job. His genuine concern, selflessness, loyalty, and sincerity, however, enabled him to acquire staying power and attract the support of millions of patriots.
We will never forget Mzee's legendary personal discipline and determination to serve God all the days of his life, and the lessons as well as the example he has set for us must enable us to strive to excel in our time. He taught and mentored many into leadership, myself being one of them.
Unaendelea kutegea habari za Ruben FM.
Wakenya wanazidi kuomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa pili wa taifa la Kenya kuanzia mwaka 1978 hadi mwaka 2002 Daniel Toroitich arap Moi, huku kifo chake kikizua hisia mseto kulingana na utendakazi wake nchini. Mwanahabari wetu Carolas Muye amezuru eneo hilo la Mukuru ili kupata baadhi ya maoni ya wanamkuru na hii hapa taarifa yake.
Mimi Daniel Toroitich arap Moi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitalinda na kuitetea katiba ya Kenya kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ni sauti ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya Daniel Toroitich arap Moi akiapishwa mwaka wa 1978 tarehe 11 mwezi wa 10 alipochukua hatimu kama rais wa pili wa taifa la Kenya. Daniel Toroitich arap Moi ambaye alizaliwa mwaka wa 1924 ameripotiwa na familia yake kuwa amefariki leo asubuhi. Rais huyu atakumbukwa na mengi, hasa hekima aliyokuwa nayo.
Kama viongozi wanaenda kwa njia wanayoenda, mimi nasema pole kwenu wananchi kwa siku zijazo. Siku gani tusiseme maneno ya kusaidisha wananchi? Katiba si ya Moi, katiba si ya Kibaki ama kwa nani. Katiba ni ya wananchi wa Kenya wote, kuishi kwa amani, haki za kila moja, hiyo tu.
Mbali na hayo, wakaaji wa wadi ya Ruben, eneo bunge la Embakasi Kusini, kaunti ya Nairobi, walikuwa na haya ya kusema kuhusu rais huyu.
Kwanza tumesikitika sababu katika hiyo hali ya mzee Moi nafikia at least pesa wakati wa Moi pesa ilikuwa ya, kwa hivyo unaona biashara ilikuwa nzuri na watu walikuwa wanatangamana kwa njia moja ama nyingine. Niseme maisha yalikuwa ngumu vile iko saizi ya.
Na Moi amefanya mengi katika hii Kenya na watu wamemtambua sasa. Na mzee alikuwa mwenye ukarimu mwingi, alikuwa anasaidia wamama na alikuwa anapenda watoto. Ukiangalia mashule ni Moi Secondary, Moi Secondary. Saa hii mashule ni ile ile tu ilijengwa na Moi. Tulikunywa maziwa shuleni, mimi nilikunywa kweli kweli, na hakuna mwingine ameshafanya kama Moi.
Maendeleo wanafuata tu ile ya Moi, hakuna kitu ingine inaendelea. Sasa hata wakati hii usiseme ati ni ya Uhuru ama ya Kibaki, ile ya Moi bado inaendelea.
Nikiripotia Ruben FM kutoka wadi ya Ruben, eneo bunge la Embakasi Kusini, kaunti ya Nairobi, jina langu ni Carilas Muye Mwangome.
99.
Shukran sana Carilas Mwangome. Na nikisalia na taarifa hiyo kuhusiana na kifo cha Moi ni kwamba katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amechukua fursa ya kipekee kutuma rambirambi zake kwa familia ya mzee Moi kufuatia kifo chake. Akizungumza akiwa kaunti ya Kisumu mapema leo asubuhi, Atwoli amesema alipoteuliwa kuwa katibu wa wafanyikazi mwaka 2001 alipata fursa ya kipekee ili kuimarisha utendakazi wa wafanyikazi nchini, na ni kwamba mzee Moi alimuunga mkono ifaavyo, hali ambayo imechangia katika ongezeko la wanachama katika vuguvugu hilo la wanachama nchini.
Organization of Trade Unions in Kenya, my own family and my own self as a life member of KANU, including Sister Rebecca here, who is with me in the same party, and the rest who are not with us here in the labor movement. And on behalf of my own chairman, we take this opportunity as COTU to send our condolences To the family of our second President of the Republic of Kenya, the family of President Daniel Toroitich Moi. When we were elected firstly as Secretary General of COTU, he assured me, please do so. Don't be a hero. I want you to effectively represent Kenyan workers. That emboldened me. It gave me more strength to work with more figure and to move COTU membership from 300,000 to the current 4 million members.
Kwenye habari.
Na kule Uganda ni kwamba Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amekuwa kiongozi wa hivi punde wa nje ya nchi kutuma rambirambi zake kufuatia kifo cha rais mstaafu Daniel Moi. Museveni amemtaja Moi kama mpenda amani kwa kusema kwamba wakati mmoja nchi ya Uganda ilipokuwa na mgogoro wa uongozi ni mzee Moi aliyeingilia kati ili kutafuta suluhu. Aidha, Museveni amemsifia Moi kuwa ama kwa hatua yake ya kuunga mkono umoja baina ya mataifa ya Afrika Mashariki chini ya uongozi wake.
Started our second struggle here, I sent some people to brief him. In fact, we had somebody who was permanent in Nairobi briefing him. Then later on in 1985, when the government here collapsed, I came to Nairobi, and he was our host as a mediator, trying to mediate between us, between we who were in the armed opposition and the government of that time, of General Tito Okello. The stand he took on our issues of Uganda, he was a very active East African. He really supported East African unity. He would openly support the East African Federation.
Kwa habari za kina, utendeti na ufasaha, sikiliza Ruben FM kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 3 usiku na wanahabari wetu waliobobea.
Naam, tutamatishe taarifa zetu kutoka kule Kakamega na ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amekuwa hivi punde kutuma rambirambi zake kwa familia ya wanafunzi 14 wa shule ya msingi ya Kakamega waliofariki hiyo jana katika mkanganyiko uliotokea shuleni humo. Rais Kenyatta pia amewatakia wanafunzi wanaouguza majeraha afueni haraka, huku akiagiza uchunguzi wa kina kufanyika ili kung'amua chanzo haswa cha mkasa huo. Taarifa zinadai kwamba mmoja wa walimu shuleni humo alikuwa akiwaadhibu wanafunzi wengine, hali iliyowafanya wanafunzi hao kutoroka, na ni katika mkanganyiko huo walisukumana na kuanguka wakishuka ngazi kisha kukanyagana na baadhi yao kufariki huku wengine wakijeruhiwa. Akizungumza pia katika kaunti ya Kakamega, waziri wa elimu Profesa George Magoha akiandamana na gavana wa kaunti ya Wycliffe Oparanya amesikitishwa na vifo vya wanafunzi hao.
Of all those children, 14 of them that have been lost. And the first point I want to state very clearly again is that I bring the condolences of His Excellency President Uhuru Kenyatta, the entire cabinet of this republic, and by extension, the entire government. Children are gifts from God, and the loss of one is painful enough. We therefore share the pain that this community is going through. I want to state once again that I'm very familiar with this school. I was in this school less than 2 months ago, and I inspected the school. It is one of the primary schools in the republic. It is also led by some of the finest teachers, including the head teacher. I was able to witness children going up and down the stairs, and therefore I'm entirely perplexed as to what would have caused the stumble.
Kwa habari za kina, utendeti na zinazoaminika, tegea stesheni ya FM saa 1 asubuhi hadi saa 3 usiku.
Naam, msikilizaji, dakika ni 19 baada ya saa 7 mchana, na kufikia hapo ndipo nahitimisha habari za Ruben FM.
Jina langu ni Mururi Denson. Saa 8 kamili usikose kujiunga naye Martin Bunyali kwa habari zaidi japo kimuktasari. Kwa heri. Asante sana kwa kutizama. Tukutane siku ya kesho kuanzia mida ya saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana.